Kizinga, kabla mwaka hujaisha ulisema utaongoza ligi, lakini mambo yamebadilika.
Ya kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuvusha salama. Tuko nafasi ya pili. Tuko nafasi ya pili, lakini tuna furaha kuwa nafasi ya pili. Yes, tulikuwa na mipango ya kuongoza ligi mpaka kufikia mwaka. Yaani mwaka unapinduka, sisi tuko pale kileleni. Lakini tuko nafasi ya pili. Nafasi ya pili tuko na amani kwa sababu mwizi wetu tunamuona kabisa yupo hapa. Wanakuambia raha ya kumkimbiza mwizi. Ukiwa unamkimbiza mwizi wewe unakaribia kumshika hivi mkono. Yeye mwenyewe akigeuka anakuona wewe unamkimbiza. Hasa mwizi akigeuka hivi anakuona kwa mbali. Sasa najua kabisa hapa ninatoboa. Lakini mwizi wako wewe yuko mbele unamuona kabisa huyo hapa. Napokimbia namuona huyo hapa nataka kumshika. Kwa hiyo tuna furaha kuwa nafasi ya pili na tuna uhakika kwamba sisi ubingwa ni wa kwetu. Yes, msimu huu.
Msimu huu.
Yes. Na nikwambie kitu kimoja. Ukiwauliza sasa hivi mashabiki wa Simba kwa mwenendo wa timu yao wanakuambia sio mzuri. Tunaongoza lakini mwenendo wetu sio mzuri kutokana na mpinzani wetu yuko spidi. Anatufuata kwa kiwango kikubwa sana. Unaweza ukaona namna ambavyo sisi tukiingia tunapata matokeo mazuri ya uhakika. Yaani mapema sana. Yanga tunaingia uwanjani dakika za awali kabisa tunapata goli ambalo linatutuliza nafsi zetu. Lakini ukiwaangalia ndugu zetu, yani mpaka wanakwenda dakika ambazo mtu ameshachoka kusubiri matokeo ndo anakuja kupata goli.
Lakini cha muhimu si alama tatu.
Alama tatu unazipata kwa njia zipi? Ngoja nikwambie. Fuatilia sasa hivi kiongozi wao alikuwa anazungumza. Alikuwa anazungumza kupitia kwenye mitandao yao, yani kwenye magrupu. Namna ambavyo anawaeleza, lakini bila kujua kwamba Yanga hii ni kijukuu cha Mtume. Popote ulipo na yenyewe ipo. Walipo watu watano, wanne, watatu, Yanga mmoja yupo. Siri itavuja. Mfano mzuri nataka niwaambie, wakati Fei anazungumza kwa mara ya kwanza juu ya sakata lake na Yanga, alipangiwa cha kuzungumza, unakumbuka? Wakati anapangiwa cha kuzungumza kwa lengo la kumuumiza Engineer Hersi, Mungu si Asumani, pale pale mwana Yanga yupo, akanasa ile sauti namna inavyopangwa. Mungu huyo hapo akamuokoa engineer. Umeelewa? Kwa hiyo hata huyu nikwambie tu walikuwa wanapanga mipango mingi sana, lakini sisi tumeipata, ikiwemo ni namna ambavyo wametuangusha sisi. Kumbe tumekuja kugundua tulichokuwa tunawaambia sisi anguko letu lile lilikuwa la kutengeneza. Haikuingia akilini Yanga hii ambayo ina ubora, Yanga ambayo haijapoteza mchezo hata mmoja, Yanga ambayo haijaruhusu goli hata moja, ije iluzi mchezo mmoja miwili, yani poromoke moja kwa moja ionekane ya hovyo. Sio kweli.
Kwa hiyo Yanga kuna kitu kwa kinatafuna tafuna.
Sio kuna kitu walitengeneza bomu. Viongozi wao wamesema, wale baadhi ya viongozi wa matawi ya Simba wamesema, huku wakiwaambia wanachama kwamba sisi tuliandaa bomu kuwatenganisha Yanga na Azam, kwanza kuwafarakanisha. Jambo la kwanza. Jambo la pili, tumewatengenezea bomu hao wadondoke ili sisi tuongoze pale. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba uwezo wa yeye kuongoza ligi kwa kutafuta yeye alikuwa hana. Akatengeneza mpango wa kutafuta watu wa kutuferisha sisi. Ndio nakupa hizo. Uwezo wa kuongoza yeye pale alikuwa hana, zaidi ya kutengeneza fitina kwetu sisi tuangamie ili yeye akae pale. Umeelewa? Nilichowaambia mimi kitu kimoja. Wamechelewa. Yaani walifanya haraka. Kwa sababu umekuja kuniangusha mimi dakika, yani raundi ya kwanza, ungevuta subira kwanza, ukasubiri raundi ya pili ungekuwa umefanikiwa. Lakini hapa mapema sana mimi nishajinasua, wao wenyewe wanajua na wanakwambia, umeona tayari mwenzetu yule kashajinasua, sasa hivi yuko fiti, yuko safi, umeona spidi anayokuja nayo. Umeelewa? Katika yale magrupu yao wanazungumzia mpaka marefari, mbinu wanazotumia wao. Nifuate kwa muda wako, mimi nitakupa maneno anayozungumza yule kiongozi wao.
Kauli ya ubaya ubwela inadhihirisha.
Wale wamekuja na slogan ya kauli ya ubaya ubwela, ina maana kwamba wanatakiwa wafanye fitina ya namna yoyote ili wauchukue ubingwa huu. Lakini unauchukua ubingwa una quality ya namna gani?
Acha za
Kazi ya huwa mimi nishawaambia Watanzania wengi, nishawaambia miongoni mwa wachezaji ambao mpaka sasa hivi kuwapeleka Yanga pale wanagusa achia twende kwao ni Awesu. Kwa yule pale ukimchukua yule pale nani huyu Charles Ahoua, ukimtoa ukimweka Awesu, Awesu ni bora zaidi kuliko huyo Charles Ahoua. Unajua kwa nini Awesu? Kwa sababu Awesu ana touch, anaachia, anaenda kwao, anawapa watu kwenye nafasi, yani ni mtu wa kazi muda wote. Lakini Charles Ahoua ni mtu ambao ninaoni nao mwingi. Umeelewa? Lakini hana uwezo, yani ni ile kwamba naye ana bahati ya kufunga goli. Lakini katika mtu ambaye anafanya kazi kubwa sana uwanjani ni Awesu kuliko hamna mule, hamna kitu mimi nakwambia.
Na Mukwala seka mabao Mukwala.
Yani yule pale Mukwala yule Mukwala bora hata Zidane wa nani wa Dodoma Jiji. Ndio nakwambia Zidane wa Dodoma Jiji bora kuliko hata wewe Mukwala. Mimi sinakwambia, labda wewe nikuulize swali.
Chasambi na Mpanzu nani bora?
Labda nimuulize Mandala. Umemsikia Kizinga anakuambia Chasambi na Mpanzu nani bora?
Ubora wa mchezaji mtu ana ubora wake. Chasambi ana ubora wake, Mpanzu ana ubora wake.
Safi sana.
Ubora wa Chasambi ukimwangalia winga yake anapocheza ni winga anapita kwenye chaki. Unajua mawinga wanatofautiana, shida yao mpira hawajui. Yaani hao shida.
Twende kimathematical.
Hawa ni kitaalamu sasa.
Kitaalamu.
Technical football. Yule Chasambi ni winga anopita kwenye chaki. Alafu anaenda hadi kwenye kona anamwaga maji. Umeelewa? Huyu Mpanzu ni winga anaopita katikati ya mabeki, yani katikati ya msitu. Mpanzu ni winga ambao unaweza kumchezesha namba 10. Unajua kuna mawinga unaweza kumchezesha namba 10, alafu kuna winga namba 10 haiwezi. Si ndio? Chasambi uchezaji wake namba 10 hawezi, lakini Mpanzu namba 10 ana uwezo wa kucheza kwa sababu ni winga anaopita katikati. Ndio tofauti wake, mtu ana ubora wake.
Safi sana. Nilichokuwa nazungumza mimi utofauti ni nini? Kwamba Chasambi ana mchango mkubwa. Ukiangalia hata kwenye gemu ya Kagera, Chasambi alitengeneza magoli matatu. Mpanzu hakutengeneza goli hata moja. Kwa hiyo Chasambi ni bora zaidi. Tunarudi kwenye kauli aliyoizungumza Chasambi kwamba katika timu yake yeye hana ya kujifunza, hamuoni mtu ambaye yeye kwake anaweza kujifunza kutoka kwake. Ndio tukawauliza, wewe unavyolalamika Chasambi kuzungumza hivyo, tujiulize dakika 70 amecheza Mpanzu, yeye amecheza dakika kadhaa, amekuwa msaada wa magoli matatu, alafu Mpanzu hana msaada wa goli hata moja. Tukuulize wewe, nani ambaye ni bora, alafu yeye anajifunza kwa nani? Ukimwangalia Kibu Dennis, Kibu Dennis mpaka sasa hivi ana goli ngapi? Amechangia mchango wa magoli mangapi? Sasa unataka huyu bwana mdogo ajifunze kwa nani? Ikiwa yeye ndo anaongoza kuwa na msaada wa magoli kwenye timu yake, unataka ajifunze kwa nani? Kwa hiyo hakuna mtu wa kujifunza. Kwangu mimi ni bora Awesu kuliko Ahoua. Umeelewa? Kwangu mimi ni bora Kagoma kuliko Okejepha, kuliko hata Diblo Fernandez. Kwa hiyo nataka niwaambie, msimu utakapopinduka pale Simba, yule kocha akitaka atoboe, aende sambamba na viungo wawili tena wa Kitanzania. Aende na namba 6 Kagoma, juu ampandishe Awesu, itamsaidia kwa sababu hawa ni wachezaji ambao kwanza hawalewi sifa, ni wachezaji ambao sio tuseme wale malimbukeni katika jiji hili. Unaweza ukamwona Diblo Fernandez amesifiwa sana hapa, akavimba Mavambo, akavimba kichwa, kuvimba kichwa kaanza kupita mpaka na mishangazi.
Mavambo. Mlikuwa mnamtaka. Mlikuwa mnamtaka.
Tumtake wa nini bwana wewe? Una Daktari Khalid Aucho, una Maxi Mpia Nzengeli. Yanga na utajiri wa viungo Sheikh. Kuna unaweza ukamwona kuna Daktari Khalid Aucho, umeona kuna Faridi Musa, unaona kuna Shwaboi, yani kuna viungo wengi wazuri sana.
Simba na viungo wazuri kina Okejepha.
Sawa, Okejepha huyu anaanzia benchi. Ndio maana nimekuambia kwamba kocha akitaka kuwatumia wachezaji waliokuwa bora na zaidi, awatumie viungo wa Kitanzania. Na ndio maana unaona sasa hivi wazawa wa Tanzania wameanza kuamka, kuona kwamba ni nini ambacho tunatakiwa tufanye. Kwanza wachezaji wa Kitanzania mapema wamesharudi kulala. Hao wageni unawakuta wanahangaika hangaika tu usiku, ndio wanakwenda kuharibu vipaji vyao.